Ili homoni zinyoke, uweze kutoa mayai yaliyokomaa yenye uwezo wa kupokea mbegu za kiume.
Sawa. Imeisha.
Full stop.
Kila mwezi anaona hedhi yake kama kawaida, maana kwa kifupi kakamilika, lakini kwenye habari ya kushika ujauzito hola, Hamna kitu.
hamna. Na wengine wamekamilika kabisa mpaka na viungo. Eti ukuta ana uvimbe sijui nini. Hawana chifu.
Hawana uvimbe.
Lakini mimba hamna.
Kwa nini?
Kuna mawili.
Sawa.
Anaweza kawa anatoa mayai ambayo hayajakomaa vizuri. Ndiyo chifu.
Haijakomaa.
Au sasa na kule sasa kwa mume wake kunaweza kuwa na changamoto.
Sawa. Na yenyewe mbegu nazo zina shida.
Ndiyo, na kwa program namna ilivyo, kitu pekee ambacho kinasababisha mayai yasikomae vizuri ni mvurugiko wa homoni.
Basi.
Hizo ni hatari. Mwanaume anatoa kayai ila hakajakomaa.
Sawa.
Kwa hiyo hakawezi kupokea mbegu za kiume. Yeye kanakuja tu si mlenda mlenda.
Kanaka.
Mlenda mlenda hakana kazi yoyote, kanapitiliza.
Kanasubiri siku kanatoka.
Buridi. Unaelewa vizuri? Mwezi unaofuata tena kanakuja kengine buridi. Kwa hata kama umeweka kileta mbegu sasa. Anaweka. Kisi hajakomaa. Kayai. Kanapita hivi kanazikwepa. Waje hakazitaki hasa hakajakomaa. Anakomaa na maombi. Maombi, maombi. Na sisi nataka kusema hapa.
Ndio.
Vitu ambavyo vinasababisha hili lisikomae ni mfumo wa vyakula.
Unapokula Kila siku.
Ndiyo chifu. Hivyo si ndio vinaenda kuzalisha homoni zizalishwe vizuri.
Hormone balance, Ndio.
Pamoja na nini? Mfumo wa lifestyle. Huku chifu.
Psychology.
Wewe stress ni hatari sana.
Imevurugika.
Na ndio maana sisi tunataka mwanamke mkweli ambaye ana nia Unataka mtoto, My friend, Mungu atakupa Lakini kuna principle ambazo lazima uzialign vizuri ili homoni zinyoke, uweze kutoa mayai yaliyokomaa yenye uwezo wa kupokea mbegu za kiume.
Ndio. njema. Mtoto. Kabisa. ili iwe rahisi, Sawa. Imeisha.
Full stop.
Umefyatua.
Hapo hakuna cha maombi chifu. Na ndio kazi ya hii kanuni yetu ya effective diet sasa.
Imeisha.
Sisi tuko hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, na ofisi yetu nyingine iko pale Tip Top Manzese, Dar es Salaam, Sangi House ghorofa ya pili. My friend, stay healthy, be productive.